Mheshimiwa Ummy Mwalimu amewahakikishia Watanzania na dunia kwa ujumla kuwa serikali imefanikiwa kudhibiti kuenea kwa maambukizi ya homa ya ugonjwa wa Marburg uliogundulika mkoani Kagera baada ya kusababisha vifo vya watu watano, huku watatu wakiendelea kupata huduma matibabu inayotolewa kwa madaktari bingwa waliopelekwa mkoani humo. Audax Mutiganzi kutoka Kagera ametuandalia taarifa zaidi.
Waziri huyo aliyeko mkoani Kagera aliyeambatana na mwakilishi wa shirika la afya duniani WHO na mwakilishi wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF ametoa kauli hiyo mbele ya waandishi wa habari na wataalamu wa masuala ya afya.
Inawatoa hofu wananchi wa Bukoba, wananchi wa Kagera na Watanzania kwa ujumla kwamba serikali imeudhibiti ugonjwa huu usisambae maeneo mengine katika nchi yetu. Hadi sasa kama nilivyoeleza, hatujapata wagonjwa au wahisiwa wengine nje ya zile familia au kaya zilizoripotiwa awali ambazo zipo katika kata ya Maruku na kata ya Kanyangereko.
Aidha, amesema hadi sasa idadi ya watu waliotangamana na watu waliopoteza maisha kwa ugonjwa huo na wanaoendelea kupata huduma ya matibabu waliowekwa kwenye vizuizi maalum imefikia 205.
Hawa kwa nini tumewatenga? Nataka kuliweka wazi, hawaumwi, sio wagonjwa. Na bahati nzuri mganga mkuu wa mkoa na mganga mkuu wa serikali, hawa watu hawana dalili zozote, ila tunawashikilia kwa muda, tumewazuia kwa muda ili kuwalinda wenyewe endapo watatokea dalili, watapata dalili, lakini na kuilinda jamii.
Mwakilishi mkazi wa WHO Zabuloni Nyoti na mwakilishi mkazi wa UNICEF Sarini Bonguna kwa nyakati tofauti wamepongeza hatua iliyochukuliwa na serikali ya kudhibiti maambukizi hayo.
Don't contain this well, it will spread to the next district, the next region, and the next county and globally.
Magonjwa ya mlipuko yasipodhibitiwa haraka yanasambaa kwenye maeneo mengi, hivyo napongeza kazi nzuri iliyofanywa ya kuyadhibiti yasienee zaidi.
Let me take this chance to appreciate the local leadership, the Kagera leadership.
Naipongeza serikali ya Tanzania kwa kutochukua uamuzi wa kufunga shughuli mbalimbali zikiwemo asa za kuwazuia wanafunzi kuendelea na masomo. Nikiripoti kwa Nipashe kutoka mkoani Kagera, naitwa Audax Mtiganzi wa Radio 1.
Asante Audax Mutiganzi kwa taarifa hiyo kutoka huko Kagera. Na huko mkoani Songwe tunafahamishwa ya kwamba madereva wa malori ya mizigo yanayoingia na kutoka nchini kupitia mpaka wa Tunduma mkoani Songwe wameomba kupatiwa elimu ya tahadhari ya virusi vya ugonjwa Marburg ulioripotiwa huko mkoani Kagera, wakidai kuwa mpaka sasa una mwingiliano mkubwa wa watu na shughuli mbalimbali ambazo zinaweza kusababisha mlipuko wa ugonjwa huo. Diu Kimwasimwiko na taarifa zaidi kutoka Songwe.
Baadhi ya madereva hao waliokutwa na kituo hiki wakijiandaa kuvuka kwenda nje ya nchi kupitia mpaka huu wa Tunduma wakiwa na magari hayo ya mizigo, wanasema elimu ya virusi vya ugonjwa huo inahitajika hasa kwa madereva ambao wengi hawana ufahamu juu ya janga hilo.
Nimetoka Dar es Salaam naelekea Kongo DRC. Nilikuwa naiomba serikali kulingana na hii hali ya ugonjwa ambao umelipuka katika upande kule Kagera, basi angalau katika hii mipaka waweze kutoa elimu kulingana na kwamba kuna mwingiliano wa watu tofauti tofauti, madereva wanatoka Zambia, wengine wanatoka Kongo.
Naendesha magari haya kwenda masafa marefu kwenda Kongo, Zambia na nchi nyingine tofauti tofauti. Huo ugonjwa ambao unaniuliza huo wa Marburg siujui, na sisi hatujui namna yoyote ile ya kujikinga na huo ugonjwa. Ina maana mamlaka husika ikija ikatutangazia, ikaja ikatushauri namna ya kujikinga na huo ugonjwa, basi inakuwa heri.
Nao baadhi ya watoa huduma za usafiri maarufu kama bodaboda hapa mpakani Tunduma, nao wanasema kundi hilo ni muhimu kupatiwa elimu hiyo kutokana na aina ya shughuli ambayo wanaifanya, ambapo baadhi yao wanasema hawaelewi chochote, hivyo elimu ni muhimu.
Mimi ni Petro Mlungu, sisi ni afisa wa usafishaji wa bodaboda. Hii elimu mimi kama mimi sikuitambua kama kuna huo ugonjwa umeshatokea hapa huku kwetu Tanzania. Ndio wenzangu wako kunielimisha hapa kuwa kuna ugonjwa umeshatokea. Ndio maana naomba serikali mzidi kutuelimisha sisi hapa wa bodaboda, tunakaa mpakani hapa, wengine watu wanatoka Kenya, watu wanatoka Zimbabwe, watu wanatoka Malawi.
Kufuatia hali hiyo, uongozi wa makala wa forodha hapa mpakani Tunduma unasema licha ya mpaka huu kuwa na miundombinu ya kisasa ya maji tiririka, ipo haja ya kuweka usimamizi thabiti ili watumiaji wa mpaka huu waendelee kuwa salama.
Hapa kuna sehemu nzuri sana ya kunawia, lakini unatakiwa kuwa makini na miundombinu tena itengenezwe vizuri na kuwepo na ulinzi wa kuonyesha watu sehemu za kunawia, maana kuna watu wengine atakuja anapita pembeni, mwingine anapita huku, hapati hata sehemu ya kunawia.
Nikiripoti kutoka hapa katika mpaka wa Tanzania na Zambia upande wa Tunduma mkoani Songwe, mimi ni Diu Kimwasi Mwiko wa Radio 1.
Asante Diu kwa taarifa hiyo kutoka huko Songwe. Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa amesema agizo la Mheshimiwa Rais halipingwi na mtu yoyote na amewataka watumishi wa umma kote nchini wazingatie hilo. Ametoa kauli hiyo wakati akizungumza na watumishi wakuu wa idara na wakuu wa taasisi za mkoa wa Simiyu kwenye kikao kilichofanyika kwenye ukumbi wa halmashauri ya mji wa Bariadi.
Tuna itifaki kama zile zilizoko jeshini. Kwa hata kama ingekuwa waziri mkuu amekuja hapa akasema jenga Nyanshimo, alafu akaja rais akasema jenga Lamadi, mnahamia wapi? Na akishasema hakuna mtu kubadilisha. Yaani itifaki mdogo hawezi kubadilisha kauli ya mkubwa. Kwa kuwa nyie mnakusanya fedha, jengeni soko lenu. Na kama aliagiza kwa fedha hiyo, fedha yote ni ya kwake. Na ndio kwa sababu hapa tunasema Mheshimiwa Rais ameridhia kuleta bilioni 3.5 kujenga ofisi, bilioni 5 kujenga si nini, bilioni milioni 500 kujenga nini. Mheshimiwa Rais kaleta hii, yeye ndio mmiliki wa pesa. Pesa yote ya serikali inamilikiwa na yeye. Agizo la rais halipingwi na yeyote yule. Mnataka soko jingine, jenga kwa pesa yenu. Na tumeona kasoro hizi maeneo mengi. Mkuu wa mkoa leo anataka kwenda Itilima, anampigia simu mkuu wa wilaya Itilima, nakuja. Afu mkuu wa wilaya Itilima unasema mimi nina ratiba zangu. Hivyo unajitaka wewe kweli? Ratiba za mkoa huu zinasimamiwa na mkuu wa mkoa. Nakuja, nataka nikukute wewe, mkurugenzi, mweka hazina, hata kama walikuwa wamesafiri, wako ndani ya wilaya, warudi haraka sana, kwa sababu mkuu wa mkoa anakuja. Ndio itifaki ya serikali. Mkuu wa wilaya anakuita mkurugenzi, kesho nataka ni muone hapa mtendaji wa kata wa eneo ABCD, waite wasafiri usiku usiku, asubuhi saa 2 wako kwa mkuu wa wilaya. Ndio itifaki.
Katika hatua nyingine, Waziri Mkuu amesema mojawapo ya ajenda za kitaifa ni kudhibiti mmomonyoko wa maadili na ukatili dhidi ya wanawake na watoto, na akawataka viongozi hao wasimamie suala hilo kwa karibu zaidi.
Swala mmomonyoko wa maadili ni ajenda sasa kwenye serikali. Swala ukatili wa watoto na wakina mama. Zamani huku ilikuwa kuna mauaji, lakini nasikia siku hizi kumetulia. Mabibi walikuwa wanauawa sana, lakini saa hizi hali imetulia. Ni kwa nini? Tumesimamia ajenda. Twende tusimamie ajenda ya ukatili kwa watu, kwa wakina mama na watoto wadogo. Twende tusimamie swala mmomonyoko wa maadili kwa jamii yetu. Kuna matendo yanaanza kuingia sasa. Makamu wa Rais ameeleza vizuri juzi alipokuwa kwenye kanisa moja. Kuna vitu vinaingia ingia ambavyo haviendani na utamaduni wa nchi hii, sio desturi yetu wala sio mila zetu. Wanataka kututoa kwenye ajenda. Tusikubaliane na hivi vitu. Na tulianza kuona dalili mbalimbali, inapelekwa mpaka mashuleni, wanaandika vitabu vya ajabu kabisa, nadhani mliviona. Haviendani na maadili yetu wala haviko kwenye curriculum yetu. Nenda mfanye ukaguzi, maafisa elimu na wakaguzi, vitabu vya aina hiyo ambavyo havijachapishwa na taasisi yetu ya elimu, havijapitishwa na taasisi yetu, hivi tumike kwenye silabasi zetu, iwe ni kitabu cha ziada au cha kiada, hivyo vitabu hivyo vile visiingie humo. Mabweni, tembelee muone kule mabwenini, hata kama watakuwa girls peke yao au boys peke yao, nenda muangalie, napelekeni utaratibu wa kuona mchana, jioni, usiku, watoto wanaitwa wanaishije. Kaeni na wakuu wa shule wasimamie sana eneo hilo, waimarishe kila eneo kuwa na patron na matron, ili wale wengine ambao wanaingia indirect wasije wakaingia huko bila nyie kujua. Swala maadili, mambo mengi yamejitokeza siku za karibuni, hiyo si ushoga, si nini. Wakati serikali inaendelea kufuatilia, tuna NGOs ziko kwenye maeneo yenu. Kuna wengine wanaleta package nyingine inafanya mambo hayo, baini hayo.
Ni sauti ya Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa akiwa huko Simiyu. Msikilizaji, tukiendelea zaidi katika Nipashe, huko nchini Kenya, Rais William Ruto amemtaka kiongozi wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga kukoma kuhujumu utawala wake. Duncan Maiche na taarifa zaidi.
Rais Ruto amesema serikali yake inajizatiti kuboresha taifa la Kenya na kuimarisha uchumi. Ruto akidokeza kwamba serikali yake haitayumbishwa na maandamano ya kila wiki yaliyoitishwa na kiongozi wa upinzani Raila Odinga kumshinikiza kupunguza gharama ya maisha.
Anisaidia kumnyamazisha? Huyu mtu ananisumbua na makelele. Na mimi nataka niulize nyinyi, mwenye kushindana na kitendawili si alikuwa mimi? Na si niliwaambia huyu mtu Nitamumalizia asubuhi na mapema. Si nilitangaza mchana? Sasa nimesikia badala ya kuja kuulizana na mimi, ameenda kupangia fujo, maandamano, vita, ghasia. Ameenda kupangia mama mboga kule Nairobi. Makanga wamekosa kufanya kazi. Watu wa biashara wadogo wadogo wamekosa kufanya kazi.
Akizungumza katika uwanja wa Uriri wakati wa hafla ya kumkaribisha nyumbani mbunge wa eneo hilo Mark Nyamita, Rais Ruto amemtaka kiongozi huyo wa upinzani kuheshimu matakwa ya Wakenya.
Hivyo mzee, tafadhali, kwa heshima kubwa, wachana na kuharibu biashara ya watu. Wachana na kupelekea vita watu wadogo. Wachana na kupelekea fujo watu wadogo. Kama uko na shida kuja uliza mimi. Ama namna gani? Si mimi ndio nilishindana na yeye? Na kama asipojipanga vizuri tukutane 2027. Ndiye atajua hajui. Nyinyi mnanielewa? Sijui kama tumeelewana jameni. So mimi nataka niwaulize kwa unyenyekevu jameni. Sisi wote tunataka kupanga mambo ya Kenya na kuunganisha taifa letu la Kenya. Mnasema tuungane, sio?
Rais vilevile akikariri kwamba hakuna eneo litakalotengwa kimaendeleo na utawala wake.
Sisi wote tumekubaliana ya kwamba tunataka kuunganisha taifa letu la Kenya, si ndio? Hatutaki kubaguana, hatutaki ubaguzi. Na hata mimi namwambia ndugu zetu ambaye ni viongozi wa kaunti hii wajipange na wasibaguane. Tunataka kuunganisha taifa letu la Kenya, si ndio jameni? Na mimi nataka niwahakikishie tunapanga vile Kenya itaenda mbele na Kuria itakuwa katikati ya hiyo mipango yetu ya kupeleka taifa letu la Kenya mbele.
Ziara ya Ruto katika ngome ya kisiasa ya Raila eneo la Nyanza ni ya tatu tangu kukamilika kwa uchaguzi mkuu uliopita, huku wachanganuzi wa kisiasa wakichukulia kama inayolenga kuwashawishi wananchi kumuunga mkono kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Nikiripoti kutoka jijini Nairobi, jina langu ni Duncan Maiche wa Radio 1.
Asante Duncan Maiche kwa taarifa hiyo kutoka huko nchini Kenya. Asante pia msikilizaji kwa kusikiliza Nipashe kutoka hapa Radio 1. Kumbuka tu kwamba sasa habari njema ni kwamba Vodacom inazidi kurahisisha maisha wa Tanzania na sasa umeongeza njia zaidi za kupata mikopo na kuweka akiba, muda mwafaka kabisa wa kutimiza malengo yako ya kifedha, hasa kama wewe ni mtafutaji mwenye malengo makubwa mwaka huu. Vuta mkopo kiurahisi kupitia M-Pawa au songesha miamala papo hapo hata ukiwa na salio pungufu, na mambo yanakwenda kuwa murua kabisa. Lakini pia wakala unaweza kuongeza mtaji kwenye biashara yako ya uwakala kwa urahisi kupitia Wezesha Wakala, kukuza biashara na kutimiza ndoto. Usikae nyuma mwaka huu, vuta mkopo, maisha yaende. Tumia M-Pesa app au piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli na uchague huduma inayokufaa. Vodacom, pamoja tunaweza.
Oya mkubwa, hapangwi jamani, sogeni nyuma hapo tupate nafasi ya abiria wengine. Oya blaza, acha ubisho basi, vuta nyuma kama vipi, piga chini.
E bwana Ambrose, vipi tena? Mbona huku changanyikeni? Gari umeuza nini mzee?
Mjomba, gari nimepaki, bima imekwisha. Si unajua tupo kipindi fulani hivi cha jua la utosi.
Ah, mjomba, bima na kipindi kigumu vinahusiana na nini sasa? Wakati unaweza kuvuta mkopo wa bima fasta na Voda Bima kupitia M-Pesa na ukatamba daily.
Unasema hiyo imekaaje mjomba?
Yaani, ili mradi tu uwe na Voda Bima, unaweza ukachukua mkopo kwenye simu yako ukalipia fasta na chombo kaendelea kuwa barabarani.
Ah, e bana konda, hebu niache kituo cha mbele hapo.
Maisha yanaenda na M-Pesa, na sasa tumeongeza huduma za akiba na mikopo ili kukuwezesha kukamilisha malengo yako ya kifedha. Sasa utaweza kusongesha miamala, kupata mikopo ya M-Pawa na mikopo ya bima kwa wateja, pamoja na wakala songesha na wezesha wakala. Hakuna kukaa kinyonge linapokuja suala la pesa za fasta. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli na uchague huduma unayotaka kutoka M-Pesa. Vodacom, pamoja tunaweza.
Naam, Vodacom pamoja tunaweza. Asante kwa Vodacom ushirika wetu. Tunaendelea kusonga mbele zaidi katika Nipashe. Siku chache baada ya mahakama ya kimataifa yenye kuhusika na makosa ya jinai.